Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
E bwana, msanii Diamondplutnumz ameweza kuachia ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Kanyaga, na nilisaa ama masaa mawili kama sio saa na nusu yameshaweza kupita na ngoma iko YouTube tayari na mtandaoni ishaanza kusambaa. Of course watu wameshaanza kutoa mapovu yao na kila mtu ameshaanza kuzungumza la kwake. Tunafahamu kwamba Diamondplutnumz waga anashindanishwa sana na msanii Alikiba. Unajua kimejiri nini ama kimetokea nini? Sasa cha msingi fanya hivi, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa, msanii gani ambao unamkubali wewe ama ngoma ya Diamondplutnumz kama umeweza kuisikiliza ni kali ama amezingua. Of course tunafahamu kwamba Diamondplutnumz akiachiaga ngoma zake ndani ya masaa 24 ama kabla masaa 24 lazima views zigonge milioni 1. Lakini kwa upande wa pili kwa Alikiba, Alikiba huwaga anasuasua kidogo na mwisho siku watu wanasema kama design fulani Diamond ananunua views na issue kama zile pale. Eh bana, hilo swala unalizungumziaje? Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Eh bana, ni saa sasa limeshaweza kupita toka msanii Diamond ameweza kuachia ama alipoweza kuachia ngoma yake ya Kanyaga. Of course inafanya vizuri sana katika social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi mwenyewe binafsi nimeweza kuiona katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, hususan katika ukurasa wa Instagram ambapo ndipo kuna vimbwanga vingi. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, katika ukurasa wa Instagram tumeweza kuona bidada Mange Kimambi ambaye ni mshabiki mkubwa sana wa Alikiba ameweza kumdisi sana Alikiba kwa kumwambia kwamba Alikiba unataka kutuvua mashabiki nguo sasa, kwa sababu bidada Mange Kimambi design fulani kama alikuwa anacheza nyimbo ya Diamondplutnumz ambayo hiyo mpya inayofahamika kwa jina la Kanyaga. E bana, ngoma ni nzuri, niambie kama umeweza kusikiliza wewe umeonaje? Binafsi kwa mimi ninavyoiona ngoma ni kali na watu wengi wameweza kuisifia, kwa hiyo wanakuambia kwamba kura za walio wengi ndo cha msingi zaidi. Sasa bidada Mange Kimambi aliweza kuposti nyimbo hiyo hapo ama akiwa akicheza nyimbo hiyo hapo ya Diamond. Bidada Mange Kimambi aliweza kumtag na kwamba Alikiba kwamba ona unavyotutenda fans wako, hatuna nyimbo zako za kujidai nazo mpaka tunacheza nyimbo za huyu jamaa. Haki unatuvua nguo fans wako, embo ona fans wako tunavutia aibu. Haki embo achana na kulea bwana, tuliza akili, toa nyimbo za maana. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi mpaka jina lako la mfalme atakunyang'anya, maana kwa sasa humkuti hata robo. Haki mjue hapo nilipokuwa nacheza huku nalia kidani kindani ndani, nacheza huku naumia roho, nacheza nyimbo ya Dai, ila sasa nifanyeje? Na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki, bora hata zamani alivyokuwa anakaa kaa kimya muda mrefu, alafu akiibuka anaibuka na dude. Hizi nyimbo zake anazotoa siku hizi zinamshushia status kishenzi yani. Yes, I said it, ila I said it with love. Bwana, tumechoka Januari to December tunamsikiliza Dai na wewe tu. Angalau kidogo Nandy analeta competition. Tumechoka bwana official Kiba. Embu achana na ulezi bwana. Kama vipi huyo mke mrudishe kwao, maana toka aje hutoi mziki wa maana. Hapo na wivu unachangia kidogo kutaka mtoto wa watu arudishwe kwao, akaishia kwa kucheka kama hivyo yani. E bana, hicho ndo kitu ambacho bidada Mange Kimambi ameweza kumwambia official Alikiba, lakini cha msingi kama umeweza kumuelewa ni kwamba anamwambia official Alikiba atoe ngoma na ishu kama zile pale, kwa sababu watu wamechoka kumsikiliza Diamond Januari mpaka Disemba. Alikiba hatoi ngoma kali ama ngoma zake anazotoa hazieleweki. Huo ndo ujumbe ambao bidada Mange Kimambi ameweza kumwachia official Alikiba. Of course binafsi mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba ni kitu kizuri sana kwenye muziki ukiwa na competition ama watu wakiwa wanatoa muziki mzuri, kwa sababu inachangia kufanya vitu vizuri zaidi. Wewe binafsi unasemaje? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu. E bana, mimi nawapenda kinoma noma. Nikumbushe kitu kimoja, usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hadi wakati mwingine tena, mia macho, yani bye, ciao.